Uliingia kwenye mlango wa nani? Kwa hiyo ulivyoona nimemfukuza yule malaya wako jana ukaamua uende ukalale huko huko, si ndio?
Tatu. Sasa mimi nitaenda wapi na wakati hapa ndo nyumbani kwangu?
Nenda kwa huyo huyo malaya wako ulipolala leo. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu.
Tatu, mimi sina pa kwenda bana. Mimi kwanza nimechoka kukaa mbali na mwanangu hapa. Nataka nikae karibu na mtoto wangu.
Wewe una mtoto hapa? Mtoto yupi?
Si huyo yupo tumboni kwangu. Eti tumboni kwangu. Tumboni kwako. Alafu anaonekana atakuwa na tabia kama za kwangu, jembe hilo. Niache bana.
Kimbulu, naomba usinichefue. Naomba usinichanganye, naomba utoke.
Tatu, mimi sijalala kwa hilo likahaba ambao unalizungumzia wewe jamani. Ah, mimi nimelala kwa rafiki yangu nani yule nani? Teddy. Nani? Ndio nimelala kwa rafiki yangu.
Kimbulu, naomba uondoke. Kimbulu, naomba uondoke.
Mawe tena sasa ona. Ushakuwa kama askari wa Kivietnam.
Ninachokisema namaanisha, Kimbulu. Nadhani unanijua.
Hatuna, mimi nataka kulala bana.
Naomba uondoke. Uondoke. Wewe.
Niambie. Anaendeleaje kwa sasa?
Yuko poa. Wala usijali, ondoa wasiwasi. Kwani uniamini?
Nakuamini, lakini wewe tatizo lako wala uelewekaji.
Usijali bwana Betina. Mimi ninachotaka ni ujira wangu.
Ujira tena? Hata mgonjwa mwenyewe sijamuona. Ah, wewe.
Mimi nakujua vizuri Betina. Uchelewi kunigeuka wewe.
Kugeukana tena? Sikia nikwambie, tatizo mambo yako mimi yananichosha. Unanipanga vizuri, tukifika huko eneo la tukio, kimoja tu chali. Kiufupi unanichosha kakaangu. Unageuka nini? Unaona aibu?
Betina, unanizalilisha ujue. Maneno gani sio unaniambia hapa?
Ah, haki ya Mungu. Nilichokigundua, nyie madaktari hamjijui kama mnaumwa. Hivi nikuulize swali. Unadai ujira. Tukienda kule tunahangaika we, tunapata moja kwa shida. Kweli?
Betina, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ninachokitaka ni ujira wangu na sio kitu kingine.
Ujira nitakupa, ila usisahau tiba ya ugonjwa wako. Mputururu inaweza ikakusaidia. Mtanashati lakini ovyo.
Na mikamba mikaratasi mchuno kanigela nani naoda kumcheza imwana ndugu zangu ogela kisirani. Na mikamba mikaratasi mchuno kanigela nani naoda kumcheza imwana ndugu zangu ogela kisirani.
Betina vipi? Mbona kinyongo umetoka wapi?
Natokea utotoni ndio ukubwani.
Nya. Wewe nao una majibu sijui ya aje. Wewe kila siku kama unanijibu jibu kama unijui. Mimi najua una kisasi na mimi. Lakini kwambie Betina, mimi mwenyewe sikuamini kama ile mama ile mimba linaweza ikaja pale kipindi tunatafuta starehe zetu. Na ndio maana nilikuwa nimeketi hapa nikusubiri nikombe hata samahani. Please naomba unisamehe.
Haki ya Mungu kweli ukistaajabu ya buzo utaona bonyokwa. Kweli kama unanisubiri mie?
Na sasa wewe si nje, hii si ni njia yako tu unapendaga kupita, kwani nani ajuagi? Unapitaga hapa, unapitaga kule kwa Rashidi cha urefu. Sasa nikaona nikikaa hapa nitamwona Betina. Ni mpulizi. Naomba unisamehe, ujue ninashindwa kuvumilia. Utamu wako unanivuruga, mimi nachanganyikiwa kiukweli. Sometimes nayota. Umeona? Please, nisamehe.
Kwa herufi kubwa sikutaki. Baki na mke wako. Upo? Eli ya 50 nzima kuliko mia mbovu. Wewe nikuulize swali. Si una mkeo? Ulibabaika na ile rangi ya Carolite? Sikutaki nimekwambia.
Betina, mimi mwenyewe natamani kabisa kubaki njia kuu, yani nibaki na mke wangu kabisa bila wasiwasi. Lakini njia kuu yenyewe ina mabonde. Umeona? Alafu wewe ni kama mchepuko fulani hivi. Yaani wewe ni kama kauchochoro ambako hakana mavibaka. Please, tafadhali usije kuniangalia. Hapa ni mtaani alafu unanizalilisha. Tuongee kikubwa bana, nisamehe. Nisamehe. Ndio Na miko yako.
Sikutaki. Unanielewa? Tena sikutaki. Hivi naomba nikuulize swali. Yule mwanamke wako na mimba ile alivyokuja kunifanyia fujo, nafikiri mimi nilikuwa naogopa kumpiga. Yaani yule ningemkunguta, ehe. Yule ningemkunguta ile mimba ile ingekuwa marehemu yule mama marehemu na ndo baba marehemu. Umenisikia? Baki na mke wako. Mimi ni mwanamke, lakini mwanamke mimi sio mwanamke mwenye jinsia ya kike. La kwanza, la pili, afu mimi ni mwanamke ambaye nalinda umbo langu. Sihitaji kuzaa, kuzalishwa, kutotoa, kutotoleshwa. Sijui unanipata? Alafu kitu ambacho kijui, mimi ndo Beti na utamu. Ukiingia hapa, ukionja utamu lazima ukorea alafu unase. Upo?
Nijisharukani?
Hebu nipeshage na kikofia chako ganda la chungwa. Sikutaki.
Betina.
Wengine Beti na nini?
Beti, njoo sasa tuzungumze sasa. Tungeongea kikubwa tungeelewana. Ngoja kwanza, sikiliza basi, tuongee basi. Beti.
We kila siku maneno hayaishi mama, Segere wanaishi vipi?
Betina. Ah, mimi nimechoka mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba niende.
Wewe usinitibue. Tena usinitibue kweli kweli. Nilikwambia mimi na nilijua yote kama atatokea haya. Na ndio maana nilikwambia tumia mputululu mapema kabla hii hali haijarudia. Tumehangaika muda wote, tumekuja kupata kimoja kama kuku cha dawa.
Ah, sasa Betina, maneno gani sasa unaongea hayo sasa? Wewe unanizalilisha au? Kwani mimi si nimekuambia, lakini kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nimekwambia nimechoka.
Na ndio maana nilikwambia tumia dawa bado mapema. Unaona sasa hivi wewe umenichezea, unaniacha mimi na mzangu, unategemea mimi naenda kutolea wapi shida zangu? Kwa hiyo nataka unipe kazi tena nikatafute mwanaume kunisugua?
Huko ni kuninyanyasa sasa. Hapo unaninyanyasa Betina. Kwani mimi mwenyewe napenda au? Ila mimi nimekuambia nimechoka, niache mimi niende.
Wewe nisikilize, wewe sio umechoka, wewe huwezi kazi, ngoma imelala kila ninapohangaika kuinuka hainuki. Unaona nichukuliaje? Unataka nitembee na mizigo yangu, nitembee na mzangu nikatafuta wanaume kunisugua? Wewe ungeweza? Mimi sijafuata pesa kwako, nimefuata kusuguliwa. Nilivyoona bodi nikajua unaweza kazi. Ulivyokuwa unahitaji ujira wako, si ndio nimekuja kukulipa? Alafu kimoja chali. Haki ya Mungu, bora hata ya mabwege.
Unanifananisha na mabwege tena?
Mara 10 ya mabwege kuliko wewe. Wewe mwanaume gani muda wote tunahangaika tunahangaikia jambo moja tu? Sasa nisikilize nikwambie, mimi nimeshachoka kuwa mjinga wa mapenzi kwako. Mimi kwako sijafuata hela. Nimefuata kusuguliwa. Mimi napenda nitoke kwa mtu nijue kabisa leo mimi nimetoka kuifanya kazi. Betina katoka kufanya kazi. Na ndio maana mimi mwenzio naona nahangaika na wanaume situli kwa sababu sijampata mwanaume wa kunikosha. Nilivyoona hiyo bodi yako nikajua ndo mule mule ninakokutaka. Lakini leo nimetupa fadhali nipata potelea mbali. Bora hata ya mabwege. Leo utake usitake, humu ndani kinaeleweka. Tena unisikilize vizuri, kama kimeshindwa kufanya kazi kichwa chako cha chini, kitafanya kazi hilo kichwa chako cha juu. Betina hajawahi kuchezewa halafu akaachwa. Umenielewa?
Betina bana. Ah.
We kila siku maneno hayaishi mama, Segere wanaishi vipi? We kila siku Walikana vikao kuchunguza ya wenzao, kazi kusema wenzao na kuchukua sio vyao. Walisema mambo sasa Segere Walikana vikao kuchunguza ya wenzao, kazi kusema wenzao na kuchukua sio vyao. Walisema mambo sasa Segere.
Ewe kijana ume, mambo. Huyo Rabia ipo kwako? Alafu sikiza nyinyi msinichanganye, mnajua. Mimi toka juzi Rabia sijamuona. Kwangu hayupo, kwa shangazi hayupo na kwako hayupo, kaenda wapi? Sikiliza, tutaniane yote lakini mambo ya binadamu tusiletane masiala. Hayupo nyumbani na kwa shangazi pia nimepigia simu hayupo. Kwa hiyo nimesema nikupigie wewe, je, kwako huko yupo? Na najua hayupo, sema mnanificha.
Sasa sikiliza, hayo maisha mnataka kuishi nyinyi, hayo maisha ya kitoto. Mara mtimuane, mara mrudishane, kama mnapendana simfanye maisha. Ishini tu. Yupo huko huko kwa mimi tena sitaki mnisumbue kichwa. Ushaelewa? Kama yupo huko mtajua wenyewe. Mimi nishamaliza, najua yupo kwako, msalaba nautua. Kwa heri. Bi mkubwa wapi?
Kinachokuchekesha kama paka mjamzito vipi?
Yaani nisikilize ambacho kitu wewe ukijui. Yaani mimi nimefurahi kukutana na wewe. Yaani hapa leo nimekaa na waitusha tangu nikotoka nilikuwa nasema Mungu nikutanishe na kiumbe. Mungu nikutanishe. Sasa leo kanikutanisha. Yaani hapa mimi nataka tupigane mtu mbili. Wewe nisikilize mtu wangu. Yaani leo mimi ndo nimejipanga kivita kivita. Wewe siku nilikuwa nanchamba. Oh, umechukua mume wa rafiki yangu, sio mume wa rafiki yako mpaka babako mumeo mimi napita nao. Yaani leo hapa mimi nachotaka tupigane na majani hatu yachimbue. Yaani hapa mimi nataka shai.
Sikia Betina. Betina, mimi leo siko sawa. Yaani hapo napoona nimevurugwa, ushaelewa? Dawa kunywa nimeoga, dawa kuoga nimekunywa. Siko poa kabisa. Sina muda wa Shabani, naomba uniache.
Na mimi nisikilize, wewe na Mudi, wewe na Rufani, wewe na Juma. Mimi nimekwambia vile nataka shari. Yaani hapa mimi nachotaka ngumi tu kupigana. Sitaki chochote. Wewe siku natamba.
Hebu kwani nikuulize kwanza binti.
Tutambe hapa watu wawili.
Wewe unajiamini nini? Wewe ungekuwa mwanamke uliokamilika vizuri, ungemtafuta mume wako. Wewe unakaza kurukia rukia rukia tu wanaume za watu. Mara leo uko na Misi, leo uko na Shabani, leo uko na Rama. Vipi kwani?
Nisikiliza nikwambie kitu kimoja, Betina je kukaa na waza moja hata siku moja, kwa sababu siwezi kuishi na mwanamume mmoja, mimi sio babangu mzazi yule. Unavyoona? Mimi Mang'ati, Masai, Mjerumani, Mjapani, mimi yote napita. Mimi mwenyewe dustbin yangu haichagui taka hapa unavyoniona. Mimi nishavurugwa. Yaani nimekula haja kubwa. Yaani mimi hapa kupigana. Yaani unatia mzuka mshikaji, unatia mzuka.
Wewe unatakaje labda? Wewe unatakaje?
Na mikamba mikaratasi mchuno kanigela nani? Naoda kumcheza imwana